Sharti na ilikuwa makusudi kwamba wabuni tena ama wakubalie matumizi ya GMOs humu nchini. Na wageni wangu watatu ndani ya studio, mtazamaji, kidogo tu niwatambulishe kisha niulize wao wanasemaje kuhusiana na swala hili. Ndani ya studio ninaye Profesa Gitile Naituli ambaye ni mtaalam wa utawala na uongozi. Karibu sana bwana Profesa. Vile vile tunaye Timothy Toroitich ambaye ni mbunge wa Marakwet Magharibi. Karibu sana Timothy. Naam, na vile vile tunaye mbunge wa Molo ambaye ni Kuria Kimani. Karibu sana kwenye NTV sasa. Karibuni nyote. Na tunaanza hapo kwenye semi zake Moses Kuria. Nitaanza naye Profesa. Naona umetabasamu sana. Sijui umefurahia semi zake Moses Kuria ama namna gani?
Nimetabasamu kwa sababu I don't know, nilisoma mahali kama rais, kama hiyo ilikuwa ni rais ama ni ile fake account ambaye rais alisema Moses Kuria is a gift to Kenya on somewhere on Twitter. So, and I think that's probably the president account. Because you see, Moses Kuria has a way of speaking his mind. Moses Kuria is a very brilliant Kenyan. Moses Kuria knows that we don't need the GMO. That's why he says that, look, there is a lot of things competing in Kenya to kill you. And therefore there is nothing wrong in adding one more. Now, because, you see, tabu yetu sisi kama Wakenya ni ile Waingereza wanaita slow thinking. We are slow thinkers. We are not willing, hatukubali kwenda kutafuta ukweli. Hii nchi haina taabu ya chakula. Naweza kusema hivyo bila ile inaitwa benefit of research, lakini iko na problem ya food management. Now huko chuoni vile tunaambianga wanafunzi wetu, if you don't define your problem appropriately, huwezi kuwa na suluhu. You must define it appropriately. Okay? Now just look, you go the other day tulikuwa na issue ya Nyandarua, kama unaweza kukumbuka, ambaye Kipipiri na ile constituency zingine inaitwa Ol Kalou, wakulima wanapatia chakula ng'ombe because hawana mahali ya kupeleka. Lakini chini hapo tu kidogo, hii constituency ya Kioni inaitwa Ndaragwa, watu wanakufa njaa. Do you understand? When I say food management has of to shortage of food, that's what it means. Because if the food is managed appropriately, then hakuna mahali Kenya unaweza kukosa chakula. If you take, for example, if you take Nyeri, for instance, people, watu wanakufa huko Kieni. Ama you take Meru, the lower part of Nyambene, there is no food. The rest of the Meru is full of food.
Chakula.
Chakula, you understand? So, inafaa sisi to invest in food management and in distribution. Because hata ukisikiliza serikali wakati wanasema wanataka ku increase food production, so they will subsidize production. Nobody is talking about subsidizing the market. Where when you produce this food, hakuna mtu anafikiria utaipeleka wapi.
Lazima kuna mali itaenda.
You understand?
Unazalisha lakini unakaa nacho, hakuna mahali pa kupeleka.
Lakini exactly.
Aha.
Okay? So we need to begin thinking as a people. The government also need to stop employing people on loyalty. Just employ people who can deliver.
Shikilia tu hapo mheshimiwa. Timothy, mheshimiwa, umesikiza semi za Moses Kuria na amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinapambana kutua kama Wakenya.
Yes.
Anasema kwamba wewe kama ni Mkenya tayari wewe ni candidate wa kifo.
Ni candidate
For death. Yeah, yes.
Sote ni kwamba tutakufa ndio, lakini semi zake pengine unahisi ni careless remarks.
Asante sana ndugu yangu. Mimi kama kiongozi nimeshangazwa sana na semi za Moses Kuria. Unajua ndugu yangu, ukiwa CS, you hold a very executive position in that ministry. Na kusema kwamba kuna vitu mingi ambayo ina compete for death in Kenya. Na ni kama anasema kwamba GMO pia iko mojawapo ya yes,
itakuwa.
Amesema makusudi wameileta.
umeileta. Na inaingia inaongelea mambo ya integrity ya viongozi wetu.
Deliberately.
Kwa sababu unakumbuka juzi pale UK kuna minister aliresign kwa sababu ya ku send what you call an aggressive text message to someone. Alituma tu message tu, alituma kwa simu. Lakini kwa sababu kulikuwa na complaint in the public, huyo minister akaresign. Mimi na hope siku moja kwa Kenya hii tutafikia mahali kama hapo, kwa sababu sehemu hizo kulingana na mimi haitoshi, inafaa kukemewa.
Haikubaliwi, haikubaliki katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ndio tuko na demokrasia, unaweza sema kitu unataka, lakini kama minister wa trade ambaye tunaangalia vitu ambazo they are very controversial in the country, kama mimi naikashifu na sikubaliana naye kabisa, na anafaa ku retract your statement na apologize to Kenyans.
Aha, asante.
Yes. Yeah.
Mheshimiwa Kuria, pengine hisia zako sasa kuhusiana na swala hili la GMOs. Je, unapendekeza tutumie GMOs tuendelee kufa kama alivyosema waziri ama namna gani?
Kwanza kabisa nafikiri hapa Moses Kuria is out of order. Na out of order sio kwa sababu ya decision ya kuleta GMO katika nchi yetu.
Mheshimiwa, shikilia hapo kidogo, tunaarifiwa kwamba kidogo kipaza sauti chako kina tatizo, kirekebishwe, kisha nitakuwa narudi kwako muda si mrefu. Kuhusiana na swala, profesa, wataka kusema kitu?
So nataka kusema hivi, unajua mimi kama mkufunzi ama scholar, mimi nitafikiria different.
Naam.
Sasa kama nataka kukuambia ukweli, Kuria is a very brilliant Kenyan. He's trying to, anajaribu kukuambia akubaliane na hii GMO importation.
Naam.
Do you understand? Anakuambia hii kitu iko na madhara. Si amesema iko vitu vingi inataka ina compete kunyonga sisi. Sasa we can bring one more. What he is saying is hii kitu hakuna sababu ya kuileta. He's not convinced. Lakini unajua sasa hawezi kusema hivyo kwa sababu yeye ni minister wa serikali. Sasa badala ya kusema hivyo anaenda round nyingine, anakuambia what we are doing here, we know tunakupatia sumu. Wewe kula sumu tu utauawa na hiyo sumu. Lakini kwa hata sumu zingine unafanya nini? Unakula. Now, kusema kweli, we are importing 10 million bags. It's 10 million bags. Tumetafuta ile ingine tukakosa ili to import 10 million bags. You see, the former Chief Justice Mutunga. Mutunga alisema our nation is a bandit economy. Okay, you know what bandit economy means? You only do, unafanya ile vitu inakusaidia wewe mwenyewe. Regardless madhara italetea wananchi wa Kenya. Unakumbuka ulikuwa na sukari hapa ilikuwa na mercury. Hiyo sukari ilidestroy wapi?
Naam.
Where do you know where it was destroyed?
Mimi sijui.
Exactly.
Unajua?
No, it was never destroyed. It was eaten by Kenya. Ilikuliwa na wananchi wa Kenya. Sasa vile mimi nasema, the country needs people like Kuria. Kuria is the best friend of the president because he is speaking his mind. He is not a bootlicker.
Na kuna ukweli ndani ya matamshi yake.
Na kuna ukweli ndani yake. Si mtu wa kuenda kuomba na kupiga magoti. Okay? Ni mtu ambaye atasema ile kitu iko roho yake. Truth is, tumeenda wapi kutafuta normal maize tukakosa ili tufanye nini? To import in GMO. Somebody want to make money.
Naam.
And the Kuria is saying, tafadhali kama unataka kutengeneza pesa, si utafute njia nyingine ambayo idhuru wananchi wa Kenya. But he can't say that.
Naam.
Ni waziri wa serikali sasa anaifanya mchezo, joke.
Aha.
Anafanya satire.
Aha.
Inaitwa satire hiyo statement.
Lakini kupitisha ujumbe.
Lakini mtu kama hiyo ndio rafiki mkubwa wa rais. Kwa sababu hataki madhara kwa wananchi wa Kenya. Ndiye anaweza kushauri rais vizuri ili watu waende vizuri. Hiyo 10 million bucks tumeenda Zambia tukakosa mahindi mzuri. Tumeenda Malawi tukakosa mahindi, tumeenda Tanzania tukakosa. Ili tufanye nini? Ili tulete GMO.
Tulete GMOs.
Na tena kuleta GMO ni kusema tuna taabu ya chakula. Sisi hatuna taabu ya chakula hii nchi. We have a food management problem.